Mtazamaji wa Ayoma TV, hapa ni katikati ya jiji la Mwanza na tunakwenda kukuletea maoni ya wapenzi na mashabiki mara tu baada ya mchezo wa NBC Premier League kati ya Yanga dhidi ya KMC kumalizika. Mimi ni Modeliki Ayoma TV reporter kanda ya Ziwa.
Na Yanga ambayo iko kwenye form, Yanga ambayo inatafuta ubingwa. By the way, ilikuwa ni mechi nzuri, mechi yenye kasi, mechi ilikuwa safi sana kuitizama. Ni mechi ambayo ilikuwa ya kuweka sana mpira chini, pande zote mbili zimecheza, nafikiri ni aina moja ya soka, wakilingana sana namna ambavyo walikuwa wanatengeneza mashambulizi. Kila mmoja nafikiri alikuwa anamuinda mwenzake. Ni moja kati ya mechi bora zaidi, lakini Yanga anaonyesha kwamba kweli yuko serious na ubingwa msimu huu, anaendelea kupata matokeo hata kwenye mechi ngumu.
Na tumeona goli la kwanza ilikuwa ni goli la kujifunga. Nini tafsiri ya goli la kujifunga kwa mpinzani?
Kwenye mechi ya leo ni ukweli usiopingika kwamba Yanga walimiss creativity ya Saido Ntibazonkiza ambaye amekosekana kwenye mchezo wa leo, na ndio umeona role ambayo alipewa Faisal Salum leo acheze, ameshindwa kuitendea haki kama ambavyo Saido Ntibazonkiza anafanya. Creativity, kutengeneza mashambulizi kutokea katikati, leo imekuwa tabu sana kwa Yanga, namna ambavyo mpaka walikuwa wanalazimisha ku overload pembeni kwa maana ya kuongeza idadi kubwa ya wachezaji pembeni na kutumia mipira mirefu kutokea pembeni. Goli la kwanza, goli ambalo amejifunga mlinzi wa KMC Andrew Vincent Chikupe, goli lililozaliwa kwenye mpira mrefu uliopigwa na Juma Shaban Sodaya Bemba. Ni pasi ndefu katikati kuja kumtafuta Nkane, amedelay beki wakati Sadala nafikiri ni hajafanya tight marking, akamwacha Dennis Nkane ambaye alianticipate kwamba nyuma yake kutakuwa na mtu, na lilikuwa uamuzi sahihi, anauparaza mpira kwa kichwa chake, mpira unamkuta Fiston Kalala Mayele, anakuwa na advantage kwa sharpness yake, anagusa mpira wa kwanza ambao unakuja kumgonga Andrew Vincent Chikupe. Yanga anapata goli la uongozi kwenye mchezo.
Lakini pia goli la pili unaweza ukalichambuaje kwa mchezo wa siku ya leo?
Goli la pili lilikuwa goli la mpira uliokufa. Ni mpira ambao Yanga alitengeneza mashambulizi, wanatoa KMC, Yanga anapata advantage ya kufunga mpira wa kona. Ni pale pia tuna wasifu quality ya Yanga. Angalia wakati anakuja kuruka Juma Shaban Soda ya Bemba, wapo baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao walilazimisha kuwa marked na mabeki ama tunasema walinzi wa KMC, jambo ambalo lilimpa advantage Juma Shaban Soda ya Bemba kuwa kwenye eneo ambalo anakwenda kupata faida ya kuruka free header, anapiga anateleza mlinda mlango Juma Kaseja, Yanga anapata goli la pili. Moja kati ya mechi ambazo Yanga amepata matokeo akiwa amecheza, lakini amepata tabu kutengeneza mashambulizi kutokea kati, na hata namna ambavyo Fiston Kalala Mayele alitengeneza nafasi, washambulizi wenzake kwa maana ya Chico Ushindi wameshindwa kufanya kile ambacho Fiston Kalala Mayele huwa anakifanya.
Na pia tumeona Yanga siku ya leo anapata ushindi katika mechi ambayo inasemekana ingekuwa ngumu sana. Kupata ushindi kwenye mechi ngumu kama hii ni ina tafsiri gani kuelekea katika mbio za ubingwa msimu huu?
Hii inakwambia ni inatoa bishara njema kwa Yanga kwamba kuna ubingwa unanukia kwa upande wao, kwa sababu ili uwe bingwa ni lazima uzifunge timu zilizokuwa bora, kwa maana ya kukusanya point tatu muhimu kwenye kila mchezo. Sasa KMC ni moja kati ya timu bora, ukiangalia kwenye msimamo iko nafasi ya 7, na nilikuwa napiga story wakati mechi inaendelea na rafiki yangu mmoja humu ndani, nilimwambia kwamba KMC namna wanavyocheza wanakuonyesha kabisa ni moja kati ya timu ambazo ukiachana na Simba, Yanga, Azam ndio timu ninaweza kusema ina uwiano sawa kati ya wachezaji wanaocheza na wachezaji wanaosubiri. Angalia leo wameanza bila wachezaji wanne ambao klasi yao unasema inaendana kabisa na klasi ya wachezaji walioko. Wameanza kwenye eneo la ushambuliaji, hawana Chazi Lamfia, hawana Miraji Athman Sheva, lakini wamecheza pia kwenye eneo la kiungo bila kuwa na Awesu Awesu, lakini wamecheza kwenye eneo la ulinzi bila kuwa na Ali Ramadhani Oviedo, na hawaonyeshi kama wana tatizo lolote kwenye kikosi chao. Kwa hiyo nafikiri KMC walizidiwa class ama tunasema individual ability ya mchezaji mmoja mmoja kwao dhidi ya wachezaji wa Yanga, na namna ambavyo Yanga wamecheza wameamua. Ukiangalia namna ambavyo Yanga wamepata matokeo kwenye magoli yote mawili, class na ubora wa wachezaji.
Wao umeamua matokeo na KMC kilichobaki kwao, nafikiri hata baadhi ya watu walikuwa wanauliza tatizo ni nini kwa upande wao, wana kikosi bora. Leo umeona namna ambavyo Emmanuel Mvuyekure katikati ya dimba alivyokuwa anacheza, alionekana kuwa bora akisaidiwa na Masud Abdallah Kabaye, lakini hivyo hivyo pia ilikuwa hicho hicho kitu alikuwa anafanya kwenye eneo la kiungo bwana Kenny Ali Mwambungu, lakini bado wachezaji wa KMC wanahitaji kuonyesha kujituma kwa sababu Watanzania wana imani juu yao. Angalia kutoka namba 1 mpaka namba 11 ya wachezaji wa KMC, majina yao ni wachezaji wazuri, lakini kwenye uwanja wana struggle kupata matokeo. Lakini leo wamecheza vizuri, ila unacheza vizuri kwenye mechi ambayo kuna mtu anacheza vizuri zaidi yako. Nafikiri hicho ndicho kimewaumiza zaidi KMC kwa leo.